أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allahu jalla waala na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allahu jalla waala. Tumcheni Mola wetu ili tupate mafanikio ya hapa duniani na kesho akhira tunakoelekea. Ndugu zangu Waislamu, min maqasidi shari'ati almudawamatu ala alibadati wa in kanat qalila, katika malengo ya dini yetu na sharia yetu ya Uislamu ni kudumu na kuendeleza ibada hata kama ni kwa uchache. Basi jambo hilo ni katika msingi mkuu katika dini hii. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na waja wema, alladhina hum ala salatihim daimun, hawa ni wale ambao kwa sala zao ni wenye kudumu, yani wanadumu na sala zao. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahabbu al-amali ila Allahi ma dawama alayhi sahibuhu wa in qall, yani amal inayopendeza zaidi kwa Allah ni ile ambayo yule anayetenda anadumu nayo hata kama ni chache, lakini anaendelea na kudumu nayo. Ndugu zangu Waislamu, hivi karibuni tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao ulikuwa umejaa ibadat mbalimbali, umejaa mambo ya kheri na taa mbalimbali, na tulikuwa tunajitahidi katika kuzifanya amali hizo. Lakini je, madha baada Ramadhan, nini kinachofuatia baada ya kupita ile Ramadhan? Ndiyo hii almudawamatu ala taat, ni kudumu na kuziendeleza zile taa na ibada ambazo tulizokuwa tukizifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu Waislamu, alindibatu walistimraru min sifati alabrar, kujidhibiti na kuendeleza mema ni katika matendo ya waja wema. Suilat Aisha radhiyallahu anha, aliulizwa Bibi Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, kaifa kana amalu nabii sallallahu alayhi wasallam, yalikuwaje matendo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Qalat, akasema kana amaluhu dima, yalikuwa matendo yake ni yenye kudumu, yani alikuwa anapofanya amali zake njema basi huzidumisha. Wa kana idha amila amalan athbata, na alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anapofanya matendo huyathibitisha, yani huyadumisha matendo yale, wala hayakatishi. Ndugu zangu Waislamu, alinqita'u daimu sahibuhu madhmum, ile mtu kuacha ibada moja kwa moja na mambo ya kheri, basi ni jambo lisilohimidiwa, yani ni jambo ambalo halishukuriwi sana, ni jambo baya. Qala ta'ala fi alladhina tarahabu, Allah subhanahu wa ta'ala alisema kuhusiana na wale manasara ambao wamejiwekea ule utawa ambao hawakuwekewa katika dini, basi akasema fama raauha haqqa riayatiha, hawakuuchunga hasa haki ya kuuchunga kwake. Huo utawa hawakuuchunga haki ya kuuchunga kwake, ndio imekuwa sababu pia ya kulaumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini alinqita'u almuaqqat sahibuhu ma'dhur, lakini ikitokezea dharura mtu ameacha ibada kwa muda mfupi tu, basi hupewa udhuru. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna likulli shay'in shirra wa likulli shirratin fatra, yani hakika kila jambo lina hamasa, kila jambo lina hamasa, lina pupa, na kila hamasa Inapata udhaifu wakati mwingine. Unaweza ukawa na hamasa ya kufanya ibadati kuna kipindi, lakini kuna kipindi ukapata ile uvivu fulani hivi. Sasa anasema fa in kana sahibuha saddada wa qaraba farjuh, lakini ikiwa yule mwenye hii pupa iliyodhoofika, ikiwa amejitahidi kujisogeza sogeza na kukurubisha na akajitahidi kufanya hivyo hivyo asikate moja kwa moja, basi huyo mtarajieni kwamba atakuwa ni katika watu wa kheri. Lakini kwa mfano imetokezea dharura, mtu ameumwa, amesafiri, amepatwa na dharura ya kutokuweza kuyaendeleza yale mema, basi huyo matendo yake na amali zake na malipo yake yanaendelea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha marida alabdu au safar, yani atakapoumwa mja au ataposafiri, kutiba lahu ma kana ya'malu muqiman sahihan, ataandikiwa yale matendo mema aliyokuwa akiyafanya hali ya kuwa yupo katika mji wake na ni mzima kabisa. Yani ataandikiwa kwa kuzingatia ile hali yake ya kutokuwa na dharura. Na hapa ndipo tunapoona umuhimu wa kudumu na ibada. Yani ikiwa unadumu na ile ibada, basi ukipatwa na dharura malipo yako yanaendelea. Lakini ikiwa unaikatisha ile ibada, basi ukipatwa na dharura yale malipo hayaendelei, illa an yasha Allah, isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumekuwa tukiyafanya mengi katika Ramadhani. Tulikuwa tukifunga na funga haijamalizika kwa Ramadhani, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man sama ramadhana thumma atba'ahu sittan min shawwal kana kasiyami dahr, yani ataifunga Ramadhani kisha akaifuatishia na kufunga siku 6 za mfunguo mosi huu, basi inakuwa ni kama funga ya mwaka mzima ile. Na hiyo ni kwa sababu kama wanavyosema maulama ya kwamba lianna alhasanata biashri amthaliha, kwa sababu jema moja linalipwa mara 10 mfano wake. Ashahru mwezi mmoja biasharati ashhurin, kwa miezi 10. Na siku sita kwa maana siku sita kwa maana kwa 60, kwa maana miezi miwili, wiki moja kwa miezi miwili. Kwa hiyo ni malipo makubwa kabisa. Kwa hiyo miezi 10 na miezi miwili, miezi 12, yani ni malipo ya mwaka mzima hayo. Na Allah subhanahu wa ta'ala humlipa mja wake, yudhaifu liman yasha, humuongezea amtakaye kwa mujibu wa ile ikhlas na nia ya kuyafanya yale matendo na uzuri wa kuyafanya yale matendo mema. Kwa hiyo tusikose fursa hii. Kwa wale ambao hawajaikamilisha au hawajaanza, basi wajitahidi wakamilishe, kwa sababu Shawwal ndio inakwenda zake tena hii. Lakini kwa wale ambao wana madeni, je, wanaweza wakafunga sita kwanza au walipe madeni kwanza? Hapo maulama jumhurul ulama, wanazuoni wengi wakiwemo Malikia, Shafiia, Hanabila wamekwenda kwamba inapasa alipe deni lake kwanza, kwa sababu alfardhu muqaddamun ala nafli, fardhi inatangulizwa kuliko sunna kwanza. Na lakini mahanafi wakaenda kwamba anaweza akafunga sita kwanza halafu akalipa madeni yake. Lakini kauli ya jumhuri ulama ikiwa tutaifanyia kazi, tutaweza kuifanyia kazi, basi hiyo itakuwa ni nzuri zaidi, kwa maana madeni yalipwe kwanza kabla ya kufunga hizi siku sita za Shawwal. Ndugu zangu Waislamu, tulikuwa vile vile tukiswali swala za usiku, basi tusizikatishe moja kwa moja, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Saidina Abdullah, ya Abdullah la takun mithla fulan, ewe Abdullah usiwe kama mtu fulani, kana yaqumu min al-laili fataraka qiyama al-layl, alikuwa akisimama usiku akaacha kisimamo cha usiku. Usiwe kama mtu huyo. Kwa hiyo jambo la kusimama usiku alafu ukaacha moja kwa moja, hili si jambo jema. Jitahidi kujiwekea japo rakaa fulani ambazo utazoweza kudumu nazo kwa wiki, kwa mwaka mzima, rakaa ambazo utakuwa unazimalizia kila siku kwa zile rakaa za witri, ikiwa rakaa moja au rakaa tatu, tano na kadhalika. Jiwekee utaratibu huo. Tulikuwa tukisoma Qur'ani kwa wingi, basi tujiwekee vile vile katika miezi hii Tuwe tunaendeleza uradi wetu katika Qur'an, na si lazima iwe kama vile tulivyokuwa katika Ramadhani, la, lakini tujitahidi kujiwekea kiwango japo kidogo, lakini tuwe tunadumu nacho. Ndugu zangu Waislamu, atawassut wal-i'tidal yuthabbitani al-a'mal, kujitahidi kubaki katika ukati na kati, basi jambo hili linakuwezesha kudumu katika matendo mema. Walkhawfu warraja, na kuwa na hofu na matarajio, kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kumtarajia malipo mema. Yuinani ala dawami walbaqa, mambo haya yanasaidia katika kudumu na kubaki katika ibada. Yani ikiwa una hofu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa innal khaifa minan nar, kwani hakika mwenye kuogopa moto na adhabu za Allah, yashulu alayhi alfirar, basi inakuwa ni wepesi kwake yeye kukimbia yale maovu. Waraji lilmukafaa taksuru alayhi almasafa, na yule ambaye anayetarajia malipo, basi yale masafa ya ule mwendo yanakuwa ni mafupi, anajua mimi nikifika basi nitapata malipo yangu. Basi ndio hivyo hivyo mtu anayetarajia malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi huwa ni nyepesi ile njia ya kufikia katika hayo, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wasta'inu bisabri wassalah, natakeni msaada kwa kusubiri na kuswali, wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in, na hakika sala hiyo ni jambo kubwa isipokuwa kwa wale wenye kukhushui na unyenyekevu. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wale ambao wanaoyakinisha ya kwamba wao watakutana na Mola wao. Lakini vile vile utakapotaka, utakapoona katika nafsi yako nashatan, uchangamfu, fataqaddam birifqi, basi fanya matendo kwa utaratibu, usiyapapie mambo ukasema kwamba mimi nitafunga funga ya Nabii Daud, nitafunga siku siku nitaacha. Hapana. Anza kwanza Jumatatu, Alhamis, masiku meupe 13, 14, 15. Usivamie ukasema kwamba mimi usiku kucha silali, mimi nitakuwa ninafunga siku zote, mimi nitakuwa kadha wa kadha. Fanya matendo kwa mujibu wa utaratibu, usiyapupie matendo yatakuja kushinda, kama alivyosema Mtume sallam, khudhu min al-a'mali ma tutiqun, chukueni katika matendo yale mnayoyaweza. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujitahidi katika kuyafanya na kuyaendeleza yale mema tuliyotoka nayo katika mwezi wa Ramadhani na kujiweka mbali na yale maovu ambayo tulikuwa tunajiweka nayo mbali katika Ramadhani, ili tuwe katika wale waja waliofikia kile kilele cha uchamungu. Tumwombe Allah azza wa jal atuwafikishe katika hayo. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, Nakuhusieni tena na tena juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu katika hilo, lakini pia vile vile tushikamane na utiifu, kwani ndiyo alama ya huo uchamungu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tukae mbali na zile sikukuu ambazo sio zetu sisi Waislamu. Qala Allahu Ta'ala, walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatukuridhia Mayahudi wala Manasara mpaka ufuate zile mila zao. Na katika mila ni kuadhimisha sikukuu ambazo ni za wao na sio zetu sisi Waislamu, kama ambavyo tunavyojua ya kwamba siku hizi kunaadhimishwa sikukuu ambazo si zetu sisi Waislamu, sikukuu ambazo zinaambatana na itikadi ambazo si zetu sisi Waislamu, kama tunavyojua ya kwamba Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam hakusulubiwa wala hakuuawa, lakini alifananishwa kama alivyosema Allah jalla waala, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahu. Na akasema Allah jalla waala, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali Allah subhanahu wa ta'ala amemnyanyua kwake yeye. Tunaamini sisi Waislamu ya kwamba Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam amenyanyuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala na hajafa, yuko mbinguni na atateremshwa katika akhiri zaman, katika nyakati za mwisho baada ya kuja yule Masihi Dajjal, na hapo ndipo atapokuja kumaliza fitna yake kwa kumuua huyu Masihi Dajjal na kusimamisha sharia ya Uislamu, na atafuata sharia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kusherehekea maana yake ni kuadhimisha itikadi ambayo si ya Uislamu, na jambo hilo halifai kwa Muislamu. Lakini vile vile ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kuwaombea dua ndugu zetu Waislamu waliopo katika maeneo mbalimbali ambao wanaopata idhlal katika ulimwengu kama tunavyoshuhudia. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea dua ndugu zetu na kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala alete nusura yake kwa waumini na alete adhabu zake kwa makafiri ambao wanaoleta madhara kwa Waislamu na kwa walimwengu kwa ujumla. Tumwombe Allah jalla waala atunusuru sisi na Waislamu wenzetu kote ulimwenguni, lakini pia arejeshe neema yake ya amani na usalama katika miji, lakini pia atudumishe nasi katika miji yetu na nchi yetu katika hali za usalama na amani. Awape nguvu na busara viongozi wetu, watuongoze katika hikma na busara na mambo yote ya kheri za dunia na akhira. Tumwombe Allah jalla waala atuwafikishe katika kheri na atuepushe na kila aina ya shari. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Thumma a'lamu anna Allah amarakum biamrin qad bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi وثلث بكم أيها المؤمنون فقال قولا كريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد بلد زنجبار وتنزانيا عموما بلادا آمنة مطمئنة سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي mwinyi. اللهم وفقه للعدل، اللهم جنبه الجور والظلم والفسوق والعصيان، واجعله من الراشدين يا رب العالمين، واجعله مما يعمل للأهل البلاد والعباد خيرا يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح اللهم ولاتنا ولاة أمور المسلمين. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بسوء فرد كيده إلى نحره. اللهم اجعل تدميره في تدبيره يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك يا غني يا حميد يا ذا الجلال والإكرام. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.